Ghost Mulee akiongoza Harambee Stars waliweza kuandikisha sare ya nunge nunge katika mechi yao ya kwanza kufuzu dimba la dunia kule Qatar 2022. Kumbuka kwamba wapo kundi A, kundi ambalo linajumuisha wanamali, Rwanda mtazamaji, Uganda na Kenya mtazamaji. Nikiweza tu kupitia baadhi tu ya matokeo kabla tu ya kuangalia ile mechi ya wana Harambee Stars na Uganda, tuone katika kundi hili la kufuzu kombe la dunia wa matokeo yalikuwa kuaje. Kama mwelekezo wangu utanipatia matokeo bila shaka. Haya ndio hayo matokeo. Mali waliweza kuandikisha ushindi wa 1-0 dhidi ya Rwanda. Kenya wakaweza kupiga sare nunga nunge na Uganda. Kundi nalo linakakaje? Kundi kwa upande wa pili linakakaje? Hili kundi bado matokeo yako pale. Kundi ndio hili, wana Mali wanaongoza wakiwa na alama 3, Kenya wanafuata wakiwa na alama 1, Uganda wana alama 1, Rwanda wanavuta mkia, hawana alama yoyote, kwani walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya Mali. Nikija tu kwako Bango, nikianza tu Harambee Stars, wengi walikuwa wanatarajia kwamba tulimwona kocha Ghost Mulee akitaja kikosi cha chipukizi wengi, pia akawahusisha wale wachezaji wanaocheza katika soka la ughaibuni. Kwanza tu mechi, unaona kuna muoano wa wachezaji ama nini kinaendelea kwa Stars, kuna kwamba wanakabwa nyumbani hata?
Mwanzo niliweza kutazama ile mechi jana na nikaweza kuona bado tuko na matatizo mengi sana katika ile timu ya taifa, na sijui labda tutafanyaje tuweze tu kuondoa lile donda ambalo kila mara tukicheza nyumbani hatuwezi kushinda. Kidogo nilivyosema hapo awali kuwa mechi za kufuzu kawaida ukicheza nyumbani hakikisha kuwa unapata alama tatu walivyopata Mali.
Unapata alama.
Timu yetu jana haikucheza vizuri. Kidogo kulikuwa na shida. Sijui kama ni kikosi ama manake niliona maajabu ajabu kidogo kidogo, mwingine anaingizwa kisha anatolewa. Sijui kuna shida nafikiri.
Unasema maajabu ajabu.
Kuingiza mchezaji ambaye kwa wakati mmoja katika ile mechi aliweza kuonyesha kuwa labda anaweza kutuletea, kisha nikaona akaondolewa tena, sikuelewa ni nini. Lakini muhimu ni kile kikosi bado mimi akijaniridhisha, manake ukiwa unacheza mechi za kufuzu kombe la dunia lazima uangalie, hata kama unatengeza, alivyosema Ghost Mulee, anatengeza timu ambayo ya siku za usoni, lakini hii ni mechi ya kuweza kufuzu katika kombe la dunia. Unahitaji wachezaji wako wale wazuri wote, kama wale wako Ulaya, labda kama huwa hawachezi katika zile vilabu, lakini mimi naweza sema kuwa labda kuweza kumkosa yule Victor Wanyama pale katikati na kuweza kuwakosa wachezaji ambao wana uzoefu.
Kama Joash Onyango kule Simba.
Sisemi kuwa manake kulikuwa na masiara pale nyuma pia tuweza kuona kuwa hata nafikiri labda yule line assistant aliweza kutusaidia, manake kuna wakati mmoja referee alisema penalty kisha akaenda wakashauriana akawa ni nje. Lakini kawaida kwa mechi za kufuzu kombe la dunia lazima huwe na timu ambayo ina wachezaji ambao ni wazoefu, manake zile nchi zingine pia vile vile hakuna kujaribu kusema ati vijana sijui amna, wakati wa kujaribu ulishapita. Hii ni mechi ya labda
Hatuwezi kutumia hizi mechi kujenga kikosi.
Jaribu CECAFA.
tujaribu CECAFA ama zile mechi za ninio, lakini mechi ya kufuzu kombe la dunia, wewe angalia zile timu zote ambazo zinacheza zinashiriki katika mashindano haya ya kufuzu, kila mchezaji wao ambaye hata kama ana umri wa miaka 30 ameitwa.
Jaribu CECAFA.
Manake ni ile glory ya kuweza kufuzu katika kombe la dunia. Lakini sisi jana tungeona labda tulikuwa tunapiga touch mbili, moja mbili ndefu Olunga. Sisi tunasema, imenikumbusha zamani sana, kuna jamaa moja alikuwa anaitwa T Mauta, alikuwa hajui Kiswahili, lakini sasa yule kocha alikuwa akilaumu sana, analaumu sana midfield, Lakini midfield hakuna play, mpira ikipatikana inapigwa mbele.
Mbele.
So wajua na ile ulimi wake wa Kijaluo yule alibeba mkono akamwambia kocha, hapana
Nataka nitoke.
bwana, ameguzia katikati sana na mimi nacheza pale katikati. Aliambia kocha, bana, opira nachezwa huku narudishwa huku, hata kama wewe natumia mauta, Uwezi. Unajua, kwa lugha ya Kijaluo wajua mauta ni mafuta.
Mafuta ni mafuta.
So ilikuwa kama hivyo jana nilivyoona, manake watu wanazungumza sana juu ya yule kijana Odada, lakini alikuwa wakati anapata mpira ndio tunaona uzuri wa,
Lakini Odada alikuwa na mchezo mzuri na kisha anacheza klabu kizuri Red Star Belgrade.
lakini alivyokuwa akipata mpira, ndio tulikuwa tunamuona uzuri wake, lakini mara mingi alipata mpira mara ngapi?
Hata kisha kocha alimzungumzia kwamba aliaridhishwa na mchezo wake mzuri.
Mimi kwangu niliona ni mchezaji ambaye sijui amekuwa wapi.
Surely.
Tungelikuwa na yeye labda hapo zamani. Na pia ni ishara nzuri ya kuonyesha kuwa kuna ile transition ya kuwa Victor Wanyama wakiondoka, labda kuna wale ambao watakayeziba ile pengo. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza cheza ambao wangeliitwa, hata kama tunaangalia experience.
Johanna Omolo.
Kuna wachezaji ambao chipukizi ambao wameenda Ulaya, kina Shichenje, Tobias Otieno, wengi, lakini inahitaji kuwa mechi hizi tunataka kuwa tuhakikishe kuwa tuna wachezaji ambao ni wazuri. Hata kama ni kumuita Wanyama, kumuita Joash, kumuita nani, itabidi.
Paulo, kwa upande wako unahisi kikosi kwa haraka tu kilikuwaje?
Kikosi chetu pia kilinishangaza, manake niliamini kwamba hata kama unataka kutengeneza timu ambayo itakuja kuwa pinzani siku za usoni, kuna mambo sio ya kubahatisha, na labda kama vile ambavyo Bango amesema, labda ukabahatishe kujenga kikosi na mashindano madogo kama CECAFA ama mechi za kirafiki ndio unatumia kujenga kikosi, lakini sio mechi ambayo unahitaji matokeo. Ukiangalia namna ambavyo Uganda walicheza, walishinda hapa. Walishinda hapa manake walijua sasa tunaongoja Kampala. Na Uganda sio timu ya mchezo, japo ni kiwango chetu. Na kwangu mimi kikosi nimekuwa na shida sana, manake sikuwaona wazoefu, sikumuona Wanyama, sikumuona Johanna Omolo, sikumuona Joash Onyango. Nafikiri hata kama mchezaji umri wake umesonga, ni mchezaji ambaye anaweza akaofa kitu hata kama ni ndani ya kambi basi, hata kama hata ofa kitu kwa uwanja, ana uwezo wa kusema sasa hapa ikifika hapa
Motisha kushinda tu anawaingiza kwa chipukizi.
pressure huwa tunatuliza hivi. Kuna wakati nilikuwa namwangalia Ouma Marcelo, siku hakunipa mchezo ambao wanamtarajia na mchezo ambao wanamjua sana. Karisa upande wa Uganda alimpa msisimko mkubwa sana. Kila wakati wanakuambia ukimpata winga ambaye anacheza nyuma yako kwa beki inakuwa matatizo sana, na kwa mtu ambaye ana overlap sana kama Ouma ilikuwa shida. Kuna wakati nilitafuta mchezaji, kuna mchezaji aliyota ndani Jack Macharia, yule Rasta. Rasta alituliza mpira mmoja tu kwenye kifua chake. Sasa nikashangaa. Nikashangaa ni timu ya taifa aina gani, sababu ni timu ya taifa ambayo nataka matokeo.
Chris, zungumzia lilo kwanza. Naona unapepesa tu kichwa kabla tuende breki.
Nitamkosoa kidogo. Macharia ni mchezaji mzuri sana. Mimi nimeona akiwa Thika, akaenda Tusker.
Akiwa Tusker.
Shida ni aliingizwa wakati upi? Obango, unajua utakubaliana na mimi kwa hiyo. Kweli aliingizwa
Lakini naamini angeletwa angefanya kitu sababu ile nafasi ya kitaifa.
ni mchezaji mtulivu. Alivyosema Obango, mpira ilitulia katikati saa ngapi?
Piga twende breki bana.
Unajua ule ni mchezaji anaweza funga.
Nikuzime tu kidogo, twende breki fupi alafu nikuje tunaanzia hapo kwa Macharia kwanza, tukizungumzia wachezaji wazuri ama si mchezaji mzuri. Mtazamaji, ni FatakiNaMikiki. Swala la siku nilikuuliza, unazungumziaje safari ya Harambee Stars kutinga kombe la dunia?